Tarehe 15 Oktoba ukaguzi uanze kufanyika, na ukaguzi huu utakapofanyika utakuwa na malengo moja tu, nyumba gani ina choo na nyumba gani haina choo, ili hatua sasa za kisheria ziweze kuchukuliwa. Hili swala sio la mzaha wala hatufanyi utani. Nyumba ni choo. Nyumba bila choo ni matatizo, sio kwa ile familia tu inayokaa kwenye ile nyumba, bali pia hata kwa jamii inayozunguka ile nyumba. Ili hatua zitakapoanza kuchukuliwa, mtu asije akalalamika. Sheria za nchi zipo, sheria za halmashauri zipo, zitatekelezwa kama inavyostahili. Kwa kweli, kwa nyumba yoyote ambayo itakuwa haina choo, na tunakwenda kwenye msimu wa mvua, magonjwa ya kuambukiza yatakuwa mengi kama tutakuwa hatuna vyoo. Na mkoa wetu wa Songwe unafanya vibaya sana kwenye swala hili. Tuna chakula kingi, tuna vitu vingi vizuri, lakini hiki ni kitu kibaya, hakitakiwi kuwepo katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo naomba kuwakumbusha tena wananchi wa Songwe, niseme kwamba mbolea ya kupandia bei elekezi imeshatoka, mbolea imeshaanza kuwasili hapa. Mawakala wengi wamenithibitishia leo kwamba kuna mbolea kupandia ipo kwenye magara, baadhi ya magara yaliyoko hapa Songwe. Hii ni taarifa nzuri, kwa hiyo wakulima waanze kuchangamkia mbolea hiyo, itauzwa kwa bei elekezi ya mwaka huu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.